Uzuri wako. Sheesh. Oya wewe.
Oya, dawa vipi?
Jafe. Bebe maniga. Hebu sogea kwanza, sogea.
Wewe naye kwa kusumbua watu.
Njoo kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe umesikia ngoma ya Simba na Bien?
Diamond na Bien wametoa nyimbo?
Eh. Njoo. Njoo.
Acha basi.
Come closer, my friend. Come closer.
We, maisha yetu ya msituni haya ndugu yangu.
Come closer. Come closer. Huku porini.
Hata kujua hivi vitu unaweza usijue.
Mimi nimeunga bando. Sogea hapa kwanza.
Wapi?
Watu wakuone.
Bien na nani?
Umemsikia Bien na Chibu D?
Bwana. Bien na Chibdi wametoa nyimbo.
Eh.
Acha bwana. Inaitwaje?
Sikiliza.
Nitahama msituni mimi.
Sikiliza kionjo kidogo.
Nitahama msituni mimi.
Ngoja nikuwekee, sikize kionjo kidogo.
Nitahama msituni.
Usikize kionjo kidogo.
Nitahama msituni. Bwana huku msituni ndugu yangu nilipishana na simba pale.
Shika hivi, shika hivi. Shika hivi. Huyo hapa.
Hii intro.
Huyo.
Shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, oh, sura Kinyarwanda,
Huyo. Huyo.
Ai.
manywele ya Kisomali.
Kidogo.
Em, niambie.
Excuse my camera, please.
Eh bwana, yani mvua kwanza, mbona mvua inanyesha?
Sisi tupo sehemu ambayo imebarikiwa. First of all, kama unavyoona green.
Green.
Green all over, manake
Tupo kwenye msitu ambao hujulikani ni msitu gani.
hakuna njaa. Sisi tunatafuta kitu ambacho kijulikana, lakini tumekuja kukuletea hii hapa. Actually ni exclusive kabisa.
Yes.
Namwambia Chance, nakwambia na wewe, na nimekusikilizisheni wote kwa pamoja. Diamond ana chupa lake jipya ama wana joint mpya yeye na Bien. Bien sio mtu poa, cha kwanza.
Bien. Ametoka kupewa sifa juzi tu kwenye tuzo za Trace.
Sio tulikuwa tunadondoka. Nairobi ikainuka. Kwa sababu ya nani?
Nairobi, Marioo na Bien.
Kwa sababu ya Bien. Lakini Bien kashakuja Tanzania na kafanya sana overagizi akiwa na Sauti Sol na akiwa sasa hivi kama solo artist.
South Soul.
Sijui umenielewa.
Yeah. Yeah, sure.
Amefanya ngoma na Harmonize, afanya ngoma na Marioo. Sasa kafanya ngoma na Chibu D.
Kwanza, unajua mimi juzi nilishtuka kuona ile post ya Diamond wakati niko zangu nilikuwa kwenye kichaka kimoja hapo mbele hapo, niko kwenye kichaka nafungua hivi simu, unajua mtandao ukiwa unasumbua nayo kwa usiku sana. Nikaona Diamond amepost picha na Bien amevaa vipesi vya jeans na nini.
Ile picha.
Nikastuka. Nikasema Diamond mbona anajua mida yake?
Kulikoni?
Yaani hizi nyakati Diamond anazijua kwamba hapa sasa nitoe collab na huyu.
Na huyu
Diamond akaona huu upepo wa Bien hautaki kunipita.
ni mzuri.
Bien ni mtu. Bien anaimba.
Wewe uliona iko collab kabla hujawahi kuifikiria?
Hii collab mimi niliiona, hii collab niliiona kabla hajaposti.
Kabla haijatoka ushawahi kufikiria kwamba Diamond anahitaji kufanya collab na Bien?
Lakini siku hii Diamond anakuja kufanya collab na Bien. Sijawahi kufikiria kwa.
Hujawahi kufikiria?
Yaani sijawahi kufikiria kama siku moja Diamond anaweza akakaa akaja kufanya collab na Bien.
So far it's good music.
Sijawahi kufikiria. This is what is called business. Music business. Biashara ya muziki.
So bila kufumba macho wala kupapasa sana, nani kawini?
Aliyeshinda sana Diamond.
Nani kawini?
Diamond kwenye intro kanimaliza sana.
No, hujanielewa swali langu.
Kwenye intro Diamond kanimaliza sana.
Yaani kwenye hii
Tunakula majani.
joint nani ambaye amepata zaidi?
Ambaye amepata zaidi. Ambaye amepata zaidi. Mimi sikufichi. Ambaye amepata zaidi bwana.
Nani amewini?
Intro ya Diamond ni kali sana. Intro Diamond. Intro Diamond ni kali. Yaani intro ya Diamond ni kali sana. Yaani kwa mara ya kwanza mimi sikufichi.
Kwa mara ya kwanza?
Nisiwe mwongo. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu tangia nimemfahamu Bien nimeona amefunikwa kwenye collab.
Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo.
Kwa mara mimi siji huko.
Subiri kwanza, subiri. Subiri, subiri, subiri. Ukiwa hauna cha kusema ama hauna kidhibitisho, usiongee kitu.
Nisiongee kitu.
Ngoma kila mtu kafanya verse mbili.
Kila mtu kafanya verse mbili. Ndio.
Kama finali tu ya Champions League ya Tanzania, ya Afrika.
Na kila mtu kaimba chorus. Ndio, ndio, ndio. Na kila mtu kaimba chorus.
Nyumbani, ugenini. Kapiga mara mbili.
Kapiga mara.
Diamond kapiga intro, au sio? Kapiga nanilie verse yake ya kwanza, Bien. Tukasikia chorus. Alafu bridge, alafu tukamsikia Bien, alafu Diamond.
Half Diamond.
Alafu Bien akafanya outro yake na Diamond akafanya nini?
Akafanya outro yake.
Akapiga outro yake.
Umeshanielewa?
Ndio.
Lakini ngoma ilikuwa kama ina vipindi viwili. Ina kipindi kidogo cha kuwa na slow tempo na high tempo.
Ndio.
Ukiangalia hizi za mwisho ama hizi verse zao za mwisho zote, beat limebadilika kama limechangamka.
Ko
Diamond katurusha of course. Je, nakuuliza swali moja. Bila ile kuturusha Diamond, bila Diamond kuturusha, alikuwa amefunikwa.
Ngoja nikuulize kitu kimoja.
Kwa sababu alikuwa ameingia kwenye mfumo.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Diamond ameimba chorus.
Kaimba chorus. Ah, no, chorus yeah.
Wote wameimba chorus wote.
Kuna back vocal nazisikia.
Kila mtu kaimba kwa style yake. Si ndio? Verse ya Diamond unataka kuniambia verse ya Diamond ni sawa na alivyoimba verse ya Bien?
Ngoja, ngoja ukijitetea uonekane. Verse ipi?
Verse ya Diamond ni sawa na alivyoimba Bien. Verse ya Bien.
Unaongelea verse ipi ya kwanza ya pili?
Verse ya kwanza alopiga kwenye intro Diamond ile. Na verse ambayo amekuja kuimba alivyokuja pale Bien alipo unaebisha wasimame pale, sema ukweli wako, akaanza kuimba pale.
Na verse ambayo ameimba Bien sasa hiyo nisikize. Ile sio ametoka kufanya nani hiyo chorus. Ile si chorus, anakuja kwanza Bien. Bien ana verse yake ya kwanza na verse ya Diamond ya kwanza zina mdundo mmoja. Hii beat, hii ngoma ina kama rumba, kama umesikiliza. Ina urumba fulani, ngoma fulani za zamani, tin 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 tin.
Rumba rumba kama Salome, yani hii ngoma inakuja kwenye Salome.
Yaani ehe, yaani ukiangalia kuna kama umeisample ngoma fulani ya zamani, nimejaribu kusikiliza kama kuna sample fulani ya ngoma ya zamani tena ya Kikenya na hisi.
Tambua kama karanga sana, kama karanga
Umeshanielewa?
Kenya na Saida Karoli, mama yangu nimemkumbuka.
Ehe. Umo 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 umo.
Ndio.
Ukisha kuja kwenye verse za pili ndio unakuta kuna mziki wetu wa kisasa. Ndio maana nikakwambia kule ndio kumempa Diamond ushindi.
Diamond, ila Diamond anajua biashara ya muziki.
Kule katurusha. Hem, ngoja ngoja.
Diamond anajua biashara ya muziki bwana.
Ngoja kwanza.
Tuache utani. Yaani sikufikiria collab ya Bien.
Mimi sipendi kuzungumzia. Hebu
Macho ya Ethiopia, utamu Tanzania, akili ni ya Kenya.
alafu ni mwanamke anasifiwa.
Yule anayepinga
Bisha simame,
Pa pam pam pam.
anayepinga simame, sema ukweli wako.
Katoto kangu nyama, katoto shunu mwana, katoto mzuri wewe, umeumbika mwana.
Katam tam. Katam tam. Haya, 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 haya. Itoshe.
Unasemaje hapo?
Alafu itoshe kusema ni one of the best joint ambazo zimetoka. Lakini nataka nikuulize swali moja ambalo lita summarize na kusum up this haraka haraka. Mziki huu ni target nzuri sana kwa kipindi hichi
Huu muziki.
ama hii ambayo wamefanya Diamond na Bien ni target nzuri sana kipindi hichi ukizingatia kwenye market yetu ya Bongo Flava, ngoma ambazo zimetoka kuachiwa ama ngoma ambazo zipo sokoni kama brand new joints ama hit songs. Kuna ngoma ya Jay Melody inaitwa Tilalila ambayo sasa hivi inapigwa sana. Kuna ngoma ya nani mwingine inapigwa sana, za Singeli of course sasa hivi zime take over. Yaani mziki wetu kama unaenda unarudi. Diamond amekuja na hii hapa. Unahisi kibiashara ni wakati sahihi wa Diamond kuachia ngoma kama hii? Alafu nataka unijibu pia hili hapo hapo haraka haraka bila kunipa maelezo. Is this a hit song?
Bwana, kolabo ya Diamond na Bien hii Katamu. I tell you this. Hii bwana ni hit song.
A hit song.
Yes, this is a hit song kwa sababu mimi nimeona mapokezi yake, yani si kawaida unajua. Yani ukiangalia namba, ukiangalia mtaani pia it's like unajua Kenya na Bongo pia sisi mitandaoni tume take over.
Of course.
Yani ni noma, yani ni wanoma sana.
Kuna namna tunai run vizuri.
Mimi wa Kenya nawapenda, Bongo pia ndo siseme kwa sababu ni nyumbani. Sasa hii Katamu is a hit song, my brother. I'm telling you this. Acha sisi tukae msituni, lakini huko mtaani huko wanajua kabisa Katamu ni hit song.
Okay, swali langu la kwanza. Swali langu la kwanza, is this sahihi kwa ama ni target nzuri kwa kipindi hichi?
Yes, ni target nzuri. Diamond pia unajua nimesikia Diamond ana show Uingereza weekend hii hapa. Ushaona bwana?
Aha, inawezekana nataka hii collab inaweza kampeleka Bien pia kwenye ku equalize vitu.
Yes, of course Diamond has the show in London this weekend. Na anafanya show sehemu tatu. Atafanya pia Manchester pale nimeona. Sasa hii collab ambayo ametoa na Bien is another boost Kwa mashabiki pia, kwa sababu kuna Wakenya pia wengi ambao wanaishi London, you understand?
So kuongeza energy kwenye stage ya London.
Yes, adding energy on the stage kwa sababu anaenda pia na wasanii wengi, Jux anaenda, D-Voice anaenda, nimeona pia kuna DJs wakali pia wanaenda kule London. Kwa hiyo it's a family vibe, yani ni inaenda kuwa more than a show I think. Diamond amepania sana show yake.
As the matter of fact, Bien ni mkali sana kwenye swala la kuperform live. So huenda Diamond akawa
Diamond anampeleka yule.
anaongeza viungo kwenye supu yake ambayo anaenda kuipika pale London.
Diamond anampeleka Bien London.
Lakini
Mimi nakwambia Diamond knows music business. Yani sio mtu wa kawaida kawaida. I'm telling you.
Of course Diamond anajua jinsi ya kupiga. Yaani wapi apige watu walie. Sio, umeelewa? And sasa hivi East Africa inalia, sio?
Yeah, East African alia.
East Africa inalia kutokana na hili hapa. Lakini hii sio ngoma pekee ambayo ameiachia mchizi. Kuna lia mapiano, babu babu babu.
Babu babu babu.
Muda bado babu.
Babu.
Hiyo tutakuja nayo tena hapa hapa.
Takuja nayo next time.
Wi-Fi imetuishia sasa hivi. Nikipata Wi-Fi hapa msituni nita connect mdogo wangu angalie ngoma zote na hii babu tutaichambua pia. Tukiwa katikati ya mbuga tuna la ziada. Niko na mwanangu.
Hai bwana, mimi naenda zangu msituni bwana, ngoja kawinde.
Sema hizo kuni, hizi kuni za mchizi, hizi zitawaka kweli hizi.
Zitawaka hizi, simuona hali ya hewa yenyewe hii, lakini tunalazimisha.
Wa baridi, ngoja mimi nikachukua.
Tunalazimisha hizi.
Mimi naenda kuchukua dagaa bwana.
Mimi ngoja mimi niende zangu huku juu nkawinde bwana.
Zingatia.
Sio tukalala njaa.
Unasikia?
Oya.
Zingatia, mimi nachukua dagaa tatu ule ugali mwanangu, mimi sielewi.
Ah, poa bana, kila la heri.
Oa, mida bado babu sema, au sio? Basopa. Oa eh!